Bana Musa.
Mende.
Sasa bwana, Mungu akijalia Jumatano bwana tutaenda kufanya kipindi chetu pale Muhimbili.
Muhimbili.
Muhimbili na Muhimbili tunategemea kwenda kufanya kipindi kwenye kile kituo kipya kilichozinduliwa wiki iliyopita cha IVF.
In vitro fertilization.
Kile kitu kikubwa sana. Yaani kama kuna vitu vimechelewa ni kile bwana. Yaani imechelewa. Sasa lakini kuchelewa chelewa sio tatizo.
Kwa ajili ya upandikizaji. Yeah. Better late.
Than never. Hatimaye imefika. Kwa hiyo bwana, kwa jinsi kujua kama tumechelewa, habari kwenye gazeti la Nipashe tena ukurasa wa mbele kabisa, wagumba waivaa wizara gharama za upandikizaji mimba. Hii tutakuwa ndio swali letu la kwanza. Chama cha Wagumba Tanzania kimewasilisha hoja wizarani pale kupitia hospitali ya taifa Muhimbili, kikiwa ndio kundi la kwanza la kupata huduma za upandikizaji mimba, yani IVF, ambayo imezinduliwa Alhamisi iliyopita.
Ndio.
Wanasema gharama ni kubwa. Hilo kundi limesema kwamba linaiomba serikali pamoja na wadau waangalie kusaidia kuchangia gharama ya upatikanaji wa huduma ambayo ni dola za Kimarekani 5,000.
Eh?
5,000 sawa milioni 13 na nusu hivi. Kwa sababu anasema wengi wao kipato ni kidogo. Hiki ni kitu kizuri na hoja hii ni nzuri. Tunafanyaje watu wapate huduma? Hatukatai huduma za afya, especially ile ya IVF ni gharama. Na zile gharama sio za kibiashara, ni gharama halisi.
Gharama kweli.
Mimi kile nimepata sneak preview ya kile kituo kabla kijazinduliwa.
Okay.
Nimepata sneak preview.
Kwa ni kweli gharama.
Kama msingie na simu zenu, mzimeni simu zenu, njoo muangalie mambo hapa. Tukaingizwa ndani, tukaangalia, sio mchezo. It's not a joke. That is serious business, my brother. Serious investment. Very, very serious. Yani ni mbele kabisa duniani.
Wewe bwana we.
Wewe Musa, tunapokwenda sasa hivi wachangiaji mbegu za kiume sasa hivi pale tutabidi waongezwe watu. Hali ni mbaya.
Kwa hiyo zinahitajika kwa wingi sana.
Mambo mengi yanakuja pale kama London.
Nimo humu.
Najua kwa kuna vitu vingi vinafanyika pale vya kisasa, state of the art.
Kweli hatari.
Yaani facility ukiangalia sasa ile peke yake ukiangalia unajua hii money mtonyo.
Lazima mtonyo.
Kwa hiyo hata hii 5,000 hii ni in fact ni ndogo kwa watu ambapo walikuwa wakifanya shughuli hizi, wengi walikuwa wakipata nje ya nchi, especially hapo South Africa.
Unaona kama ndogo.
Mbili hizi dola 5,000 si kai dola sila hii dakika 4 tu irest na mshahara wake. Nusu mshahara wa rest you. Kwa hiyo umeelewa Bwana Musa?
Mimi nimekuelewa.
Kwa hiyo wameileta hii vizuri, tuangalie na jinsi gani inaingizwa katika utaratibu mzima pengine wa bima na vitu kama hivyo.
Wa bima. Okay.
Ama tujue.
Gerard kuingiza kwenye bima hiyo. Kuna baadhi tu ya dawa Gerard ukienda basi.
Au tusende usitoe mada. Leo tuko na PPP. Tuko na mkurugenzi hapa.
Nikianza kuhomoa hapa.
Mpaka unaanza kulialia. Nani kutuma umwe? Fanya mazoezi.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.